Nilichomsoma DiamondPlatnumz, watu wengi sana hawajamuelewa na hata wanamuziki wenzake hawajamuelewa, na hapa ndipo anapowapiga gepu. DiamondPlatnumz ana nyimbo ambazo zimetarget soko la nje tu. Ana nyimbo ambazo kwa mfano, ana nyimbo ambazo zimetarget soko la Marekani labda, umenelewa, nchi zile za Ulaya Ulaya, ndo hizi Jeje, Jibebe, Kokoro, umenelewa? Ana nyimbo ambazo zimetarget soko kuanzia nchi za Ufaransa, umenelewa? Kameruni, Cote d'Ivoire, Ufaransa kwenyewe na nchi hizi ambazo zinazungukwa zilitawaliwa na Mfaransa ambazo zinaongea Kifaransa. Nyimbo hizo ni kama vile Inama, Fally Ipupa, wa Koffi Olomide. Umeelewa? Innoss'B ile amefanya na Innoss'B pia. Hizi ni nyimbo ambazo zimetarget soko la nchi ambazo zinazungumza Kifaransa. Ana nyimbo zake Sikomi. Hizi ni nyimbo zake, umeelewa? Ni nyimbo zake zimetarget soko la Afrika Mashariki tu. Huwezi ukaisikia Sikomi ina bang Kameruni, huwezi ukaisikia Sikomi ina bang sio a Sikomi itabengi Uswahilini mtaani, nenda Burundi, nenda Kongo, hizi nchi zinazozungumza Kifaransa. You understand? Sasa hapo ndipo watu wanaposhindwa kumwelewa. Anaweza katoa wimbo sisi tukauchukulia ovyo, lakini kule tayari unamtengenezea market. Umeelewa? Moja hapo ni hizi nyimbo unazokutajia, Jeje, sijui Jibebe, sijui ni nyimbo ambazo huku kwetu sisi tunazichukulia poa. Lakini kwa nchi ambazo zimetawaliwa na amini sio kutawaliwa, ila kwa nchi ambazo zinazungumza Kifaransa na nchi ambazo zinapenda nyimbo za kubengbeng, nchi za kula kula bata, wanapenda Jibebe. Kwani Wizkid amefanikiwa kwa nini? Wizkid kafanikiwa kwa kitu kama hicho. Usitegemee oya baby soko soko soko, soko. Nyimbo gani hiyo? Ni nyimbo gani? Hivi ni nyimbo gani hiyo? Soko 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 ni nyimbo gani?
Marazbino ni Mr. Pimbi bwana anatuacha hoi eh?
Lakini kati ya nyimbo ambazo zimepenya sana Na zikaenda international ni Soko Soko.
Na zikaenda international.
Sasa ukitazama ile Soko Soko, ukitazama Jibebe, ukitazama hii unachezaje na zingine kibao ambazo wamezitoa, ndo mahadhi haya, ndo mahadhi yake.
Kwa ni mtu ambaye anapiga kwa kuangalia anataka nini, wapi na kwa wakati gani.
Na ndo maana alipiga ile ya Innoss'B, akaja akatoka Innoss'B akapiga ile na Fally Ipupa Inama,
na zote ndo zimefanya vizuri
sana. Akatoka hapo amemaliza na Koffi Olomide. Zimefanya sana vizuri kwenye ukanda huu ambao kwenye nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, Kameruni, Cote d'Ivoire, sijui wapi. Ni nyimbo ambazo zimempa nafasi kubwa sana, mileage kubwa sana. Ndio maana leo ukikaa hivi unasikia DiamondPlatnumz anafanya show Kameruni, uwanja wa taifa wa Kameruni stadium, na unafurika, sio kwa miujiza mingine, ni kwa ngoma kama hizi.
umefurika,
Sasa DiamondPlatnumz ni mtu ambaye amelisoma soko la dunia na anajua kila engo ya dunia inataka mziki wa namna gani. Ndio maana unamuona ameenda amefanya ngoma na kina Snoop Dogg Dogg, ametoka hapo ameenda kufanya na kina Busta Rhymes. Sasa ni ngumu sana kwa mashabiki wale ambao hawana jicho lile la tatu la kuangalia wapi Diamond anakolenga, kwa nini kaimba wimbo wa namna hii. Ni ngumu sana kuelewa.
Mwanazbidoni, nimelazimika kwenda kwenye akaunti na kwenye mtandao wa YouTube wa DiamondPlatnumz kulingana na hiki ambacho alikuwa anakizungumza pia hapa Mr. Pimbi. Of course nahitaji yeye mwenyewe atuambie hizi nyimbo ambazo ndo zimefanya vizuri, kwa sababu nilikuwa najaribu kumsikiliza alivyonitajia Fally Ipupa, nikaona mbona kama ndo miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi ya Koffi, mbona ndo kama ambazo zinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikaanza kuelewa kwa upande wangu kile ambacho alikuwa anakiongea. Hebu dushee na Wanazbidoni kwenye hilo, nyimbo ambazo ni kubwa zaidi kwenye akaunti ya Diamond.
Nyimbo ambazo ni kubwa, kwanza imeanza ile ya Innoss'B ambayo kwa miaka 2 ina viewers Milioni 173 kwa miaka miwili. Milioni 173. Wimbo unaofuatia ni Diamond feat Fally Ipupa, una milioni 101. Wimbo unaofuatia ni huo amefanya na Koffi Olomide, una mwaka mmoja, una viewers milioni 94.
So it means nyimbo zote ambazo zinafanya vizuri ni zile ambazo zina target soko lake.
Na wimbo mwingine unaofuatia ni Diamond feat Mr Flavour, wimbo ule unaitwa Nana.
Wa Nigeria.
Ili target soko la Nigeria, Ghana na ikapenya.
Yeah, sure.
Wimbo unaofuatia amefanya na Omario yule wa Marekani, una viewers milioni 59.
Nimekuelewa.
Sasa
Nimekuelewa. Nadhani tuishie hapo Mwana Zubiri tu au nataka uendelee hata mbili tu.
Hawa wako mtandaoni wanaona. Yaani mashabiki, uzuri wa jambo ni kwamba sasa hivi Watanzania wengi wako sana mitandaoni, wanaona kinachoendelea. Na hapa saizi mimi na wewe tunavyowapa hizi figa, na wao wanaingia wanaenda kuthibitisha anachokiongea Mr. Pimbi ni kweli.
Yaani hawaongopewi kwa kifupi.
Hawaongopewi. So mimi nadhani DiamondPlatnumz, sio nadhani, ana soko lake amelitarget. Na very soon wataelewa kwa nini ametoa Unachezaje.
Kwa hiyo tunapokuja kusema Unachezaje ni wimbo mbaya, hatutaki kuongea, ni mali tunaongea.
Hapana, wimbo wa Jeje na kukumbusha ndo wimbo kati ya watu ambao walipata fursa ya kufanya live show. If I'm not mistaken, MTV live show aliifanyia nyumbani kwake. Ni wasanii wachache sana walipata hiyo fursa. DiamondPlatnumz.
Ah, kaja kaipigia mpaka sokoni nakumbuka.
Wimbo wa Jeje amefanya live performance kipindi cha corona.
Yeah, sure. Mr. Pimbi unakumbuka eh?
Kuna wasanii wangapi wamekosa hiyo fursa? Sio Tanzania tu. Hata pale pale Nigeria. Wasanii wangapi wamekosa hiyo fursa? So, nadhani tuheshimu kile anachokifanya DiamondPlatnumz. Mara nyingi amekuwa na target zake. Isipokuwa mashabiki wengi tumezoea mihemko ya wale wasanii ambao wanatoa nyimbo za Kiswahili tu ambazo zina bang Uswahilini. Sio kitu kibaya, ni soko la mtu na ni matakwa ya mtu, ameamua yeye mwenyewe kuliteka soko la Kiswahili kama alivyofanya ndugu yetu Aslay aliteka soko la Kiswahili. Aliteka soko la Kiswahili. Sasa Simba jamani, yeye hataki kuteka soko la Kiswahili peke yake. Watanzania mashabiki mumuelewe mwenzenu. Anataka kuteka soko la dunia, aikamate West Africa, aikamate South Africa, aikamate Ulaya, aikamate Marekani. Ndio target yake. Sasa uwezo ukatarget West Africa, ukatarget South Africa, ukatarget Ulaya na Marekani, sili bado ukaimba mbona sikomi, sikomi. Hii sikomi inaishia East Africa wazee.
Haiwezi kuchomoka nje hapo. This time around nimejaribu kupita kwenye akaunti za mitandao ya kijamii, nimeona pia kuna kitu ambacho Diamond amekuja nacho cha Wasafi Bet. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia umevisikia, vimesumbua, vimeleta mambo mengi sana mitandaoni. Unaizungumziaje kwanza project kama ile?
Ni project kubwa sana. Moja ya watu ambao tunawasikia wanaingiza mitonyo mingi sana ni hao wenye makampuni ya kubeti. Ni watu ambao wanaingiza mitonyo mingi sana. So DiamondPlatnumz kwanza nimpongeze kwa sababu mind you that kuna watu wengi sana wanapata ajira kwa kupitia hii Wasafi Bet. Angalia wasanii wangapi wametumika kama influencer wa Wasafi Bet. Makomedian wangapi, wasanii wangapi wa Bongo Flava, waandishi wa habari wangapi wamepata fursa hii. Kwa hiyo hatupaswi kuchukia Watanzania, tunapaswa kujivunia hichi ambacho anakifanya DiamondPlatnumz kwa sababu kinaongeza idadi ya ajira. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimpongeze, ni jambo kubwa sana na tumuombee dua azidi kuinvest zaidi na zaidi na zaidi, lakini pia na wasanii wengine ambao wana uwezo wa kuinvest waendelee kuinvest ili kutoa ajira kwa Watanzania. Mwisho wa siku ilitakuwa ni taifa lisilolia njaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.